Kwa jina naitwa Patrick Maurice Gama, ni mkazi wa Dar es Salaam, sehemu naitwa Mbezi Beach. Ni nafanya kazi tu za udereva, lakini kazi yangu kubwa ni utangazaji. Wengi hawanifahamu kama ni mtangazaji, lakini kwamba wachache wake wanaonifuatilia katika vipindi vyangu wananifahamu. Unaelewa? Mimi ni mtangazaji wa Bongo Zone TV katika chaneli yangu nzuri sana, naelimisha sana. Mimi wengi wananifahamu kama ni dereva katika uhalisia wa watu ambao wapo mtaani, lakini mimi pia ni mtangazaji wa kipindi cha Bongo Zone TV. Lakini mimi ni mwelimishaji mmoja ambaye napenda kuelimisha wakina dada, wakina baba, pia na vijana. Katika mahusiano kuna kitu kimoja kinaitwa uhusiano, unahitaji uvumilivu, upendo, hekima. Kaka, dada, mheshimu yule anayekupenda na anayekujali, anayekuheshimu. Mjali sana na umuoneshe upendo wa dhati. Usijione kwamba unapendwa na ukamuonesha dharau, sio vizuri. Jua na tambua kwamba yule anayekupenda kaona, ni wengi kawaona, lakini kakuchagua wewe kwamba anakupenda. Jaribu kumheshimu na jaribu kumuonesha kweli unampenda na una nia njema kuwa naye. Usioneshe kwamba umependwa au unaonesha kwamba unajijali. No, sio hivyo. Mapenzi hayako hivyo. Mapenzi ni kuaminiana, mapenzi kuheshimiana, mapenzi ni kuweka umoja katika mahusiano yenu, kuweka upendo ambao utajenga familia yenu ambayo mtahitaji kuitengeneza kati yako wewe na mwenza wako. Usionyeshe dharau katika mahusiano, utakuja kuumia sana. Ndio maana watu wengi wanaweza kupata mchumba ambaye anampenda sana kwa dhati, lakini kitu kimoja ambacho kitamfanya ataona kwamba mimi nina uwezo na mimi ni mzuri, napendwa na kila mmoja. Kumbe ni uongo. Jaribu kumheshimu yule ambaye anakupenda, jaribu kumsikiliza vizuri, mwelewe nini anamaanisha. Je, usije ukamdharau. Utakuja kujutia baadaye kwamba utapata mtu ambaye atakuonesha kwamba nakupenda, nakupenda. Unaona? Na utakuwa unaona, okay, nafurahi kusikia kwamba nanipenda na nahitaji kuwa tu pamoja. Tambua kwamba yule anayekwambia nakupenda wa kwanza siku zote wana mapenzi ya dhati kuliko yule wa pili ambaye amekuja juu juu na kukwambia nakupenda, nahitaji tu pamoja. Tambua kwamba yule ana maana sio nzuri. Kwa nini nakwambia sio maana nzuri? Unajua siku zote katika mahusiano wengi waga wanajutia kwamba kwa nini nimeingia kwenye mahusiano haya na mtu fulani, naumia. Kwa nini? Jiulize, yule ambaye umemwacha toka mwanzo na huyu wa sasa, je, yupi kati ya wa kwanza na wa pili, yupi mwenye mahusiano mazuri? Fikiria vizuri, then ndo nipa jibu kwamba yule wa kwanza ndio mwenye mapenzi ya dhati kuliko huyu wa pili. Wa pili kakuonaje wewe kakufuata kwamba nakupenda? Kwa nini usimfuate huyu wa kwanza aliyekwambia nakupenda mpenzi wangu, anakuheshimu? Tatizo wakina dada au wakina kaka, siku hizi mnapenda mapenzi ya luxury. So tumekutana leo, kesho na sex, then tunaachana. Haya kwa hivyo mapenzi. Sasa hivi kuna magonjwa mengi. Dada kuwa makini, kaka kuwa makini. Tuwe makini, tujenge familia zetu kwa umoja na upendo na mshikamano. Tusiweke mapenzi ambayo ni luxury, tuweke mapenzi ambayo ya kweli, ambayo yanatuweza kutujenga katika kiu, yani tuweke katika imani ambayo Mungu pia anapenda. Ni mimi Patrick Maurice Gama. Nifuatilie katika kipindi changu kizuri cha Bongo Zone TV. Ni mimi mtangazaji wako mpendwa. Mimi mtangazaji wako wa channel yako nzuri ya Bongo Zone TV, Patrick Maurice Gama. Ciao. Ni mkazi wa Dar es Salaam, ni mfanyakazi tu wa kawaida, lakini kwamba mimi pia ni mwelimishaji, lakini pia na elimisha katika kipindi changu kizuri cha ukiingia YouTube, fuatilia channel ambayo inaitwa Bongo Zone TV, utanipata mimi pamoja na wawakilishi wangu. Unajua katika maisha siku zote mtu akikuona unafanya jambo fulani atakudharau, lakini mimi kazi yangu kubwa ni mtangazaji. Naitwa Patrick Maurice Gama au msimulizi wa simulizi zetu za mapenzi na simulizi za mahusiano. Ukinikuta mimi pale katika section yangu ya mahusiano utafurahi na utajifunza kitu, lakini nataka nikugusie kitu kimoja.
Unajua, ukiweka ukaribu sana na mpenzi wako, naye mwanamke atajiweka katika kikundi fulani ambacho atajiona ni mtu fulani ambaye mwanamke anapendwa kubembelezwa kama mtoto mdogo. Nadhani utakuwa unanielewa nini namaanisha. Lakini wanaume wa sasa mnakuwa wababe, kujikuta wewe ndo na mamlaka makubwa, kumbe sio. Mwanaume unatakiwa kuwa kumuendo mpenzi wako, kumuonesha hisia za kweli kwamba mwanamke ni mtu wangu ambaye nafunga naye maisha, nafunga naye ndoa. Usimuoneshe kwamba ubabe, mpende, mjali, mheshimu, lakini pia usisahau kitu kimoja ambacho nasema, mwanaume